Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ya uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukirusha kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Na leo tunaomba ujiunge nasi ili utizame yale ambayo mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ametoa kwa vyombo vya habari kama agizo la kufuta bei za mamlaka za maji ambazo zilikuwa zinaanza kutumika mwaka 2021 kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yamepatikana katika mfumo wa hii bei ya miaka mitatu. Hebu jiunge na sisi uone yale ambayo mkurugenzi mkuu ameyazungumza, na naamini utafaidi sana. EWURA na Uchumi kwa maisha yako. Jina langu naitwa Titus Kaguo.
Upangaji wa bei za maji kwa EWURA unafanywa kwa kuzingatia sheria ya EWURA ya mwaka 2001, lakini pia sheria ya maji mwaka 2019. Aidha, kwa kuzingatia sheria hizo pia zipo kanuni za kupanga bei, lakini pia upo mwongozo wa kutoa mabadiliko ya bei wa EWURA ambao ulipitishwa wa 2017. Sasa miongozo na sheria hizo zimeainisha utaratibu na marekebisho ya bei. Kwa kifupi, EWURA kupitia hatua kuu nne wakati wa kufanya mchakato wa maombi ya mabadiliko ya bei inayowasilishwa kwake na mamlaka za maji. Hatua hizo zipo ili kuhakikisha kuwa bei zinazopitishwa na EWURA ni halali, ni za kweli, zinazokubalika, zinajali makundi yenye kipato cha chini na zinawezesha mamlaka kutoa huduma endelevu kwa mujibu wa sheria. Hatua hizo nne zipo. Kwanza kuna kupokea maombi kutoka kwa mamlaka inayoleta maombi. Pia tunaenda kwenye hatua nyingine ambayo tunafanya taftishi au kupata maoni ya wadau mbalimbali, lakini pia hatua nyingine ni kufanya tathmini ya maombi yale ambayo yanakuwa yameletwa kwetu. Na hatua ya nne ni maamuzi sasa ambayo yanafanyiwa ambako bodi inapitisha. Sasa katika hatua hizo, hatua ya kwanza ya kupokea maombi, maombi ya kubadilisha bei za maji kuwasilishwa na EWURA kutoka mamlaka husika ya maji, ambako maombi hayo huwasilishwa na EWURA kwa EWURA baada ya kupitiwa na kupitishwa na bodi ya wakurugenzi mamlaka husika ya maji. Kwa hiyo maombi huwa ile mamlaka huwa haileti maombi mpaka bodi yake iwe imepitisha na imeidhinisha kwamba maombi hayo yaletwe kwetu EWURA. Sasa kwa mujibu wa sheria ya maji ya mwaka 2019, wajumbe wa bodi za mamlaka za maji ni wawakilishi wa makundi mbalimbali ya wananchi katika maeneo husika ambao ni pamoja na wawakilishi wa madiwani, pia mkurugenzi wa jiji au wa mji husika huwa na wakilishi katika ile bodi. Pia kunakuwa kuna mwakilishi wa watumiaji wakubwa wa maji, na pia kuna mwakilishi wa wanawake na wawakilishi wa watumiaji wadogo wa maji. Kwa hiyo composition ya bodi inakuwa na makundi hayo ambayo huwa inaidhinisha sasa maombi yaletwe kwetu EWURA. Hivyo maombi ya mabadiliko ya bei za maji yanahusishwa EWURA yanakuwa yameshachambuliwa na mamlaka husika na kupitishwa na bodi yake kabla ya kuletwa kwetu EWURA. Sasa hatua ya pili, baada ya kuleta maombi hayo ambayo yameshaidhinishwa na bodi za maji za mamlaka ya maji husika, ndio huletwa kwetu, na sisi hatua inayofuata sasa tunafanya taftishi au kwa lugha ya Kiingereza tunasema inquiry. Kwa mujibu wa kifungu cha 19 kifungu kidogo cha pili b cha sheria ya EWURA sura 414, mara baada ya EWURA kupokea maombi sasa EWURA huanzisha taftishi ambayo nimesema ni inquiry kwa lugha ya kigeni, ambayo inajumuisha kukusanya maoni ya wadau wa huduma zinazotolewa na mamlaka husika. Taftishi inahusisha kutangaza maombi ya bei kwenye vyombo vya habari ikiwemo gazeti la serikali, tovuti ya EWURA yenyewe, magazeti yanayofika maeneo husika pamoja na ile eneo ambalo mamlaka ile imeomba bei zake kubadilishwa. Sasa maoni hupokelewa kwa maandishi na pia kupitia kwa mkutano wa hadhara ambao tunafanya public inquiry. Huwa tunaenda kwenye maeneo husika, inafanyika mikutano ambako maoni huwa yanakusanywa, lakini pia huwa yanakuja kwa njia nyingine ya maandishi na njia nyingine tofauti tofauti. Sasa pia katika hatua hii EWURA hupokea maoni kutoka katika Baraza la Ushauri wa Serikali au tunaita Government Consultative Council, na pia Baraza la Watumiaji wa Huduma zinazodhibitiwa na EWURA au EWURA CCC, EWURA Consultative Council, nao huwa inaleta maoni yake.
ambayo inakuwa imejumuisha makundi mbalimbali katika kukusanya maoni. Aidha, maamuzi juu ya bei iliyoombwa hufanywa na bodi ya EWURA kwa kuzingatia sababu za mamlaka husika kuomba kubadilisha bei ya huduma zake, maoni ya wadau na wateja mamlaka ya maji husika na maoni ya ushauri kutoka mabaraza. Kwa hiyo tunafanya ile mikutano, si kwamba ile mikutano ndio maamuzi yanakuwa yashafanyika. Tunakusanya maoni kwanza, alafu tunazingatia maoni ya makundi mbalimbali. Tukishatoka kusanya maoni, tunaenda kwenye hatua ya tatu ambayo sasa tunafanya tathmini sasa. Tathmini ya mapendekezo yale ambayo ya maombi yaliyoletwa kutoka kwetu. EWURA huidhinisha bei za maji kulingana na gharama za mtoa huduma mwenyewe za maji. Gharama hizi ni pamoja na gharama za kila siku za uendeshaji na matengenezo ambazo ni kama vile gharama za uzalishaji wa maji, usafirishaji wa maji na usambazaji, mishahara ya watumishi na gharama nyingine nyingine ambazo zinahusiana na huduma zima za kuendesha mamlaka za maji. Pia huwa tunaangalia pia kuna gharama za kurekebisha miundombinu iliyochakaa, kupanua miundombinu ya maji pia, hiyo yote yanaangaliwa katika tathmini ambayo tunaifanya. Sasa jukumu la EWURA ni kupitia gharama na kuona kama zina uhalali kwa kulinganisha na gharama za kipindi cha nyuma za mamlaka husika pamoja na mahesabu ya fedha yaliyokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Lakini pia tunaangalia gharama hizo ambazo zimeainishwa katika business plan au mpango wa kibiashara wa mamlaka husika. Sasa gharama hizo huwa zinagawanywa kwa wateja wote kulingana na matumizi yao ya maji, na ndipo bei za maji kwa kila daraja la mteja huwa linapatikana. Katika hatua hii EWURA huzingatia kulinda maslahi ya wateja, huduma kwa wasio na uwezo ambao tunaita kwenye lifeline tariff, ile group ambayo hawana uwezo, lakini pamoja na uendelevu wa huduma husika. Vile vile tathmini hii ya mapendekezo ya bei huzingatia mlinganisho wa gharama za uendeshaji za mamlaka nyingine za maji hapa nchini zinazotoa huduma ya maji safi na maji taka katika mazingira yanayofanana na hizo mamlaka zinaomba hizo taarifa. Benchmark, inafanya benchmark kuhakikisha kwamba mamlaka tunayoiangalia, je, kama huduma zake zinazotolewa na hizo gharama zinalingana na mamlaka nyingine ambazo zipo hapa nchini. Aidha, pamoja na maoni ya wateja na wadau kuzingatiwa katika kufikisha uamuzi wa bei zinazostahili, maoni hayo huzingatiwa katika kupitisha bei na pia kutumika kuainisha masharti ambayo mamlaka ya maji inapaswa kutekeleza katika kipindi ambacho tunatoa zile bei. Katika mchakato huu nimeeleza hapo nyuma kwamba mamlaka husika inapelekwa kwenye bodi yake ya wakurugenzi kupata idhinisho, lakini pia huwa inapelekwa kwa Wizara ya Maji. Wizara ya Maji nayo huwa inatoa maamuzi kwamba iendelee kwenda kuleta hayo maamuzi. Mamlaka ya maji kuandika barua kwa Wizara ya Maji ili kupata idhini ya wizara ambayo inasimamia hizo mamlaka. Kwa hiyo idhini ya mamlaka ya Wizara ya Maji pia ni muhimu katika kuleta maombi hapa kwetu. Kwa ile hatua ya kwanza ambapo kabla maombi hayajaletwa lazima ipite wizara pamoja na bodi ya wakurugenzi, lakini Wizara ya Maji pia nayo inatoa idhini yake ili maombi yale yaletwe hapa kwetu. Sasa hatua ya tatu nimeshaisema ambayo tunafanya tathmini. Sasa hatua ya nne ambayo ni ya mwisho katika ya upitishaji wa bei za maji ni uamuzi sasa, ambao maamuzi ya maombi ya bei hutangazwa kupitia agizo la EWURA ambayo tunaita order, inakuwa ni tariff order sasa, na ambayo lazima ipelekwe kwenye gazeti la serikali na kupatiwa namba, ni GN number. Baada ya hapo ndio bei huanza kutumika. Sasa katika agizo hilo EWURA huainisha bayana misingi na hoja zilizozingatiwa katika kufikia maamuzi yake na masharti ambayo mamlaka ya maji husika itatakiwa kutekeleza katika kipindi kile ambacho itakuwa inatoa huduma na zile bei mpya ambazo zimetangazwa. Aidha, agizo hilo huweka bayana tarehe ambayo bei zilizoidhinishwa zitaanza kutumika, na kwa mujibu wa sheria ya EWURA, mtu yeyote ambaye hakuridhika na uamuzi wa EWURA ambaye anayo haki ya kukata rufaa kwenye Baraza la Ushindani wa Haki katika Biashara ambayo ni Fair Competition Tribunal. Kwa hiyo maamuzi ya EWURA sio ya mwisho. Bodi ya EWURA ikishatoa maamuzi ya bili za maji au taarifa za maji, mtu yeyote au kundi chochote ambacho kitakuwa hakijaridhishwa na maamuzi hayo, bado sheria inaruhusu kwamba maamuzi hayo yanaweza yakapingwa kwenye baraza la ushindani wa haki katika biashara ambayo nimesema kabisa ni Fair Competition Tribunal. Sasa kwa nini tumekutana hapa siku ya leo? Pamoja na kwamba nimesema kwamba tuna hizo multi year tariff ambayo ni bei za maji zilizopitishwa mwaka 2018 19, 19 20 na 20 21, tumekuwa tumepata malalamiko mengi sana kutoka kwa watumiaji wa maji. Na katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na malalamiko makubwa kutoka kwa watumiaji wa huduma za maji nchini, ambako wengi wamelalamika kubambikiwa ankara za maji, ambapo kati ya malalamiko yote yanayopokelewa na EWURA, yani katika huduma za umeme, mafuta, gesi asilia, malalamiko yote hayo, 60% ya malalamiko tunayopata ni malalamiko yanayohusiana na maji. Lakini pia katika maji, kilio kikubwa kutoka kwa wateja wa huduma za maji kipo kwenye ankara za maji, ambapo imeonekana kabisa 75% ya malalamiko yote yanayokuja kwenye huduma za maji yanahusiana na malalamiko juu ya kutokubaliana na ankara za maji zinazotolewa na mamlaka za maji mbalimbali hapa nchini. Malalamiko mengine ambayo kama ni 13% ni migogoro ya uunganishwaji wa huduma za maji, ambako hiyo ni 13%. Wale wanaolalamika kwamba hawajaunganishiwa maji kwa muda mwafaka na vitu kama hivyo ni 13%. Lakini asilimia kubwa sana ambayo ni 75% ni malalamiko yanayohusiana na kutokubaliana na ankara za maji. Watu wengi wamekuwa wakilalamika. Sasa katika kufanya hivyo, ni hatua gani tumechukua sisi EWURA? Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba hizi bei zilikuwa zimepangwa za miaka mitatu, ambako mwaka wa mwisho ulikuwa ni mwaka 2021, ambapo bei zake zianze kubadilika sasa kuanzia mwezi huu wa Januari, ambako ndo kipindi cha mwisho cha ile multi year tariff ya miaka mitatu ilikuwa inaishia. Sasa tumeona kwamba malalamiko yamekuwa mengi, wateja wanalalamika kwamba wanabambikiwa bili za maji. Kwa tunaona kwamba tuchukue hatua. Na hatua ya kwanza tumeamua kwanza tusitishe, tunatoa tamko la kusitisha utekelezaji wa kupanda kwa bei za maji katika kipindi hichi kuanzia kuanza Januari. Kwa mamlaka zote ambazo zimeidhinishiwa kubadilika kwa bei za maji kuanzia Januari hii, tunatoa tamko kwamba bili hizo zitasitishwa. Mpaka hapo sisi tumeamua kufanya uchunguzi wa kina kujiridhisha na kuangalia kwamba matatizo yanayokabiliana na hizo bili za maji. Sasa tumesitisha mpaka tutakapotoa maelekezo mengine, na hatua hii inachukuliwa ili tupate nafasi sisi EWURA kufanya uchunguzi wa kina juu ya malalamiko haya ya maji ili kubaini ukweli wa malalamiko hayo, ambapo baada ya kumaliza shughuli za uchunguzi EWURA itatoa maelekezo mengine ya matumizi ya bei ambazo zitakiwa kuanza kutumika Januari hii. Kwa hiyo mpaka hapo ambako kuja kutoa tena tamko lingine, bili hizo zitasitishwa. Kwa hiyo kuna mamlaka nyingi sana ambazo bei zake zilikuwa zinabadilika. Tutatoa listi hii kwenye vyombo vya habari pamoja na magazeti. Listi ni ndefu sana, na tutataja tu baadhi ya mikoa ambayo au mamlaka ya maji ambazo tamko hili linazigusa. Ni kwa mfano mamlaka za maji za mikoa na miradi ya kitaifa. Kwa mfano Arusha, bei zake zitasitishwa. Dodoma, mamlaka nyingine inahusika, Iringa, Mbeya, Babati, Dar es Salaam kule Dawasa, Morogoro, Moshi, Mtwara, Musoma, Mwanza, Shinyanga, Songea, Tabora, Tanga, Bukoba, Kigoma, Singida, Sumbawanga, Lindi, Bariadi, Geita, Mpanda. Ziko nyingi, lakini pia ni miradi mikubwa ya kitaifa. Kwa mfano wanaopata huduma ya maji kutoka mradi mkubwa wa maji wa Kashwasa, pia kuna mradi mwingine wa kitaifa wa Handeni, kuna mradi wa kitaifa Makonde, Mgango Kiabakari, Wanging'ombe, Manawasa, ziko nyingi. Kwa hiyo hii listi yote itakuja kwenye vyombo vya habari, tutashare, lakini kama nilivyosema maamuzi ni hayo, tunasitisha bei hizo mpaka hapo tutapotoa tamko lingine. Lakini sababu kubwa kama nilivyosema ni malalamiko makubwa ambayo watu wengi watumiaji wa maji hawaridhishwi na zile bili wanazopewa. Lakini nafikiri utakuja wakati mwingine tutakuja kueleza ni jinsi gani sasa hatua tunazochukua pamoja na uchunguzi unaofanya, jinsi gani ambavyo wananchi watakuwa wanashirikishwa kusoma ankara zao za maji. Nafikiri tutatafuta muda mwingine, lakini leo tunapenda kwamba tutoe hili tamko kwamba hizo bili za maji zinasitishwa kwa matumizi yake kuanzia hizo kwa zinaanza Januari hii. Lakini muda mwingine tutaupata tuje tueleze sasa ni ushirikishwaji wa namna gani ambapo Wananchi watakuwa wanashirikishwa katika kusoma bili zao za maji. Kama mnavyokumbuka wengi, kama umri umepita kidogo, miaka ya zamani ilikuwa anakuja mtu anakuwa ana kadi, anasoma mita yako, una sign ukiridhika kama mita imesomwa, alafu na wewe ukisha sign basi inakuwa ndio bili. Sasa tutakuja na utaratibu mwingine, sasa utakuwa ni wa kielektroniki. Tutakuja kuelezea hapo baadaye ni jinsi gani hatua hiyo zitakazochukuliwa ili kushirikisha watu kusoma bili zao za maji. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo tu ambayo tulikuwa tumeyaitia siku ya leo. Tunaomba tupelekee taarifa kwa wananchi, kwa especially kwa hizo mamlaka ambazo tumezitaja. Listi ni ndefu, naomba muitoe kwamba wananchi waelewe kwamba wataendelea kutumia bili zile zile za maji ambazo zilikuwa zinaendelea kutoka kwa kipindi cha mwaka 2019 na 20. 2021 tumezisitisha mpaka tutatoa maelekezo mengine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunatambua kwamba bili za maji zinapanda kwa sababu moja wapo ni kwamba mamlaka pia zinashindwa kudhibiti non revenue water. Lakini pia nakumbuka kulikuwa kuna agizo lililotolewa na mheshimiwa ambaye sasa hivi ni waziri wa maji, kipindi kile alivyokutana na EWURA kwamba mfanye operation za kushtukiza kipindi hiki, kipindi ambapo mamlaka zinakuwa zinasoma bili za maji, kusudi kama ikishindikana basi kuwe kuna zile karatasi za kuwafanya wale wasoma mita na wale waliopo katika majengo wasaini. Sasa sijajua utekelezaji wa maelekezo hayo ulifikia wapi na umesaidia kiasi gani.
Asante kwa swali zuri. Kama alivyoagiza waziri kwamba wananchi lazima washirikishwe katika kusoma bili zao za maji. Na nimeeleza kwamba utaratibu wa kusaini karatasi yes ulikuwepo, na nafikiri ni utaratibu wa kizamani ambapo tulikuwa hatujafika kwenye teknolojia haijabadilika. Lakini sasa teknolojia imebadilika. Tutakuja kutoa maelezo ya kina jinsi gani tumefanya, lakini hilo agizo linatekelezwa, na kama nilivyosema tutakuja na mfumo wa kielektroniki sasa kushirikisha wasomaji mita za maji na wananchi kushirikishwa. Kwa hilo tutakuja nao, tutalitolea maelezo ya kina. Kwa hiyo linatekelezwa kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri.
Mkurugenzi, mimi ningependa kujua umezitaja hizi mamlaka ambazo unasitisha bili zao. Kwa mujibu wa maelezo yako ya awali, EWURA ndiyo wenye mamlaka ya kutamka kwamba sasa mpandishe na sasa mshushe. Je, hawa watu walipandisha bila kuwa na kibali cha EWURA au ilikuwaje? Na kama EWURA ndiyo iliyotoa idhini ya kupandishwa kwa bili hizo, imekuwaje leo tena mnawageuka hizo mamlaka?
Sawa kabisa, hilo ni swali zuri sana na uko sahihi kabisa. EWURA ndio ilipewa mamlaka ya kupitia mchakato mzima wa upandishwaji au ubadilishwaji wa bili za maji. Kama nilivyoeleza, mchakato upo kisheria kabisa. Kuna hatua nne nilivyozieleza. Kwanza tunapokea maombi, lakini la pili tunafanya taftishi, kukusanya maoni ya wadau, lakini baada ya kupokea maoni tunafanya tathmini sasa kuangalia yale yaliyoainishwa kule na gharama mbalimbali tunaziweka katika makundi tofauti. Lakini hatua ya nne ni ya maamuzi sasa ambayo inafanyika na bodi ambayo imepewa mamlaka ya kuidhinisha hizo bei. Lakini bei hizo zinakuwa zinapata nguvu ya kisheria baada ya kupata kuweka katika gazeti la serikali. Sasa ni sisi wenyewe pia tunaangalia mamlaka nyingine tumepewa sisi EWURA ni kuangalia migogoro, kuangalia malalamiko ya wapata huduma pia. Sasa pamoja kwamba tumeidhinisha hizo bei, lakini tumekuja kugundua kwamba malalamiko yako mengi sana katika utoaji huduma hiyo. Sasa tunataka tujiridhishe kwanza. Pamoja kwamba tumewaruhusu, tulikuwa tumetoa agizo wapandishe hizo bei au bei zibadilike, lakini tunapogundua kwamba kuna mwananchi hatendewi haki, lazima tufanye kazi nyingine ya ziada. Na kazi hiyo tunasema kwamba tusitishe kwanza hizo bei mpaka hapo tutakapofanya uchunguzi kujiridhisha kwamba hakuna mamlaka au kuna mwananchi anayelipishwa bili ya maji zaidi ya vile ambavyo imestahili. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi, lakini baadaye tutakuja kutoa tamko tena baada ya kufanya uchunguzi huo kujiridhisha kwamba aidha bei za maji ziko sahihi au watu hawabambiki hizo bei. Kwa hiyo uko sahihi kabisa, ni sisi ambao tuna mamlaka hayo, lakini sisi pia tumerudi kutoa agizo hili kusitisha kwanza mpaka hapo tutakapo tumejiridhisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Labda kwa nyongeza Chidawali, ili kuelewana na wote tuliopo hapa, ni kwamba hizi bei zinakuwaga za miaka mitatu, sawa? Kwa hiyo katika miaka mitatu kila mwaka inakuwa inaongezeka bei fulani.
Ili kuendana na swali lako, yaani sio kwamba labda hizi zilipanda Julai, no. Ni za miaka mitatu, kwamba ni 2018, 2019, 2019, 2020, 2020, 2021. Sasa in line between humu wakati tunaendelea yamekuja kuonekana hayo. Kwa hiyo bwana mwananchi, sio kwamba ni bei zilizopandishwa Julai tu, no. Kuna zingine zilikuwa za mwaka 2018, 19. Kwa hiyo katika ile segment ya miaka mitatu humu katikati ndo mnakutana haya ambayo yametokea ya malalamiko, na ndo maana mkurugenzi anazungumzia upande huu. Nitaka tu kufafanua hilo isionekane kama ilitoka kabei ni kabei kamoja kwamba kwani hamkuliona hilo.
Upande wa mafuta tumeona kuna bei elekezi kulingana na factors mbalimbali kama distance kutoka bandarini mpaka kwa mlaji, na kwa upande wa maji sasa kwenye zile unit tumeona mamlaka zinakuwa na bei tofauti tofauti. Je, upande wako hamnaga bei elekezi ya unit moja uuzwe kati ya shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi?
Hizo ni sekta mbili ambazo zinatofautiana kabisa. Supply chain ya mafuta ni tofauti na maji, hilo moja. Lakini la pili, hata mamlaka zenyewe zinatofautiana. Vyanzo vyake vya maji tofauti. Kuna wengine wanapata maji wana pump maji, kuna wengine wanapata maji kutoka kwenye kwa gravity ambayo ni mseleleko. Kwa hiyo ukiangalia vyanzo vya miundombinu yenyewe pia ni tofauti. Kwa hiyo kuwa na bei elekezi inakuwa sio haitekelezeki zaidi kama jinsi ambavyo tuangalia kila mamlaka inakuwa na miundombinu tofauti na jinsi ambavyo inapelekea wananchi wake maji. Kwa hiyo ndio maana kila mamlaka ina bei tofauti. Nataka kuongezea kidogo mkurugenzi wa maji.
Kama alivyofafanua mkurugenzi mkuu ni kwamba mamlaka ya maji moja na nyingine zinaweza zikawa na chanzo kinachofanana. Sisi wananchi tutaona kinafanana, kwa mfano ni chanzo cha mto, lakini pale ambapo una pampu mara mbili, nikisema una pampu mara mbili sio mnanielewa, Una pampu kutoka level moja kwenda nyingine, alafu pampu tena kutoka level hiyo ya pili kwenda level ya tatu ambapo ndio kuna matenki makubwa, alafu maji sasa yaanze kwenda kwa wateja. Zile gharama zinasababisha bei kutofautiana, pamoja na kwamba chanzo ni kile kile cha mto. Nikitoa kwa mfano wa Iringa, wale ambao wanatoka Iringa, kutoka kule chini Ruaha uweze kupampu mpaka huku juu kabisa mjini, unakuta kwamba lazima uwe na pampu zenye nguvu sana ambazo zinatumia umeme mwingi na gharama inakuwa kubwa katika kupampu. Hiyo ni gharama moja kubwa sana katika uendeshaji wa mamlaka zetu za maji, mpaka inaweza ikafikia asilimia 45-50 ya gharama za uendeshaji wa mamlaka zetu za maji inakuwa ni pumping, na hivyo kutofautisha gharama kutoka mamlaka moja yenye chanzo kile kile cha mto kwenda kwenye mamlaka nyingine.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji.